Msanii Chid Benzi ameamua kufunguka mazito yaliyoko ndani ya moyo wake, na hii ni baada tu ya ile show ambayo ameifanya weekend hii ya ambayo ilifanyika huko Dodoma ya Serengeti Festival, tamasha ambalo lilijumuisha wasanii kadhaa ambao waliperform kwa wakazi wa Dodoma. Sasa baada ya show hiyo kulionekana baadhi ya videos zikimuonesha Chid Benzi kufanya vizuri zaidi, yani kupata shangwe sana kutoka kwa mashabiki zake ambao walimisi kwa muda mrefu. Na kama utakumbuka pia miaka kadhaa kati Chid Benzi alikuwa akionekana hayuko sawa, yaliruka maneno mengi sana, yalitoka maneno mengi sana, wengine wakihusisha kwamba alikuwa tayari anajihusisha na utumiaji wa dawa za kulevya. Na baadaye akahojiwa, akazungumza na kueleza kuhusiana na hayo yote ambayo aliyapitia hapo katikati na mengine mengi. Sasa Chidi ametukumbusha kuhusiana na hilo sakata ama hiyo issue ya yeye kuhusishwa kutumia dawa za kulevya, lakini na hichi ambacho kinaendelea hivi sasa pale ambapo anapata nafasi ya kupanda jukwaani na kupata shangwe kubwa. Chidi ameandika, da, juzi tu nimekondeana na inasemekana na kula unga. Nimeanza kula mchele, siwasikii siwaoni. Binadamu bwana. Maana yake ukiongea habari mpya nao mwenzio anakuona du, mwanaume kafanya kaonesha bado kuna kasoro. Kozi kiume inatakiwa asalutiwe. Wengi kugeuka wachache, ila mimi nimegeuka mwingi. Pesa sina ila Mungu nyota kanipa. Kipaji, love, roho safi, baraka, msela bisho, chuma, mama Benzi, bi hawa, mashabiki, peace. Hicho ndicho alichomaliza, na hii ni aliposti video ambayo tuliposti kupitia page ya Millard Ayo ikimuonesha alivyokuwa akipigiwa shangwe na wakazi wa Dodoma na mashabiki wa Dodoma wakati alipokuwa amepanda kwenye stage. Sasa ukimsikiliza hapa, ukifuatilia hichi ambacho amekiandika hapa Chid Benzi, anaeleza kwamba kipindi cha nyuma alikuwa akisemwa kwamba amekondeana kwa sababu alikuwa anakula unga, lakini sasa hivi anakula mchele hawasikii. Kwa hiyo anawalaumu ama anashangazwa na binadamu jinsi ambavyo walikuwa wakimlaumu, lakini sasa hivi hawawezi kumsifia kwa kile ambacho anakifanya. Lakini alichoshukuru zaidi ni yeye kwamba hajapewa hela wala utajiri, ila akapewa nyota ambayo ina kipaji ndani yake, na hicho kipaji si pekee tu bali upendo, roho nzuri, baraka za kutosha. Yeye ni msela fulani bisho chuma akajiita, lakini pia kapewa na mama yake mzazi ambaye amemuita hapa Mama Benzi, pamoja na mashabiki na amani. Hivyo ni vitu ambavyo amemention ambavyo amepewa, lakini si fedha na vinamfurahisha. Comment yako kwa Chid Benzi, na kama hukuona kile ambacho amekifanya Dodoma, hebu tazama hapa kushuhudia jinsi ambavyo Chid Benzi alikiamsha pale Dodoma.
Kwa wale wasioni Chidi wacha waropoke, wacha wachomoke, mikono juu.
Let's go!
Ngoma itambae, msikopae.